Mswada wa ugavi wa fedha za kaunti umekumbwa na utata si haba na kupelekea kuahirishwa kwa mara nne katika kikao cha Seneti baada ya maseneta kupinga vikali.
The idea that people are fearing, hey, some counties are going to lose is hogwash. It's not true. It's false. Yeah. Already in the BBI, we are devolving 35% of the national revenue. So there is no single county that is going to lose. So no passage of formula, no BBI.
Kuongezea chumvi kwenye kidonda, kauli yake kiranja wa wengi katika Seneti Irungu Kang'ata kuwa chama cha Jubilee kitajiondoa katika mchakato wa BBI iwapo chama cha ODM hakitaunga mkono kikamilifu mswada wa ugavi wa mapato imezua cheche za maneno makali kutoka kwa viongozi wa kisiasa.
Kupitisha hii mswada ilikuwa inahitaji kaunti 24. Kwa hivyo tulikuwa sawa tukipitisha. Wale watu ambao wamepinga hii mswada ni watu ya ODM. Ndio nasema hii handshake is fake. It is fake. Because hii ndio jaribio, hii ndio test kubwa kama kuna handshake.
Kulingana na wadadisi, Kang'ata ameonekana kujaribu kuhadaa maseneta kupitisha mswada huo bila makubaliano, jambo ambalo limekosolewa na wadadisi wa masuala ya kisiasa.
We cannot mix the issue of revenue allocation and the BBI politics, whereas all of us pay taxes. Not all of us have an issue with BBI. There are people who are apolitical in nature. So when we bring the discussion to be those for and against BBI, the question we need to ask ourselves and to ask Irungu Kang'ata is, is Irungu Kang'ata aware that the BBI had a 9-point agenda? Which one of it is not the functioning of the institutions of Senate and the National Assembly? Therefore, it is out of order for him.
Iwapo mrengo yote miwili, mmoja ukiunga mkono na mwingine ukipinga mswada huo, basi huenda kaunti zikakosa fedha za kuendesha shughuli zake chini ya katiba, huku wadadisi wakidai kuwa lazima maseneta wawajibike vilivyo na kubuni ugavi ambao utahakikisha kuwa kaunti zinapata fedha kwa usawa.
We should not have a situation whereby we are using devolution to further disfranchise any other population outside there, whether disfranchising them because of their population, disfranchising them because of landmass. Because devolution, the guiding principles of devolution is that funds follow functions. If we dissolve functions, the money that was used within the national government must follow it downwards.
Iwapo mswada huo utapita au la ifikiapo siku ya Jumanne ni jambo la kusubiriwa, huku wadadisi wakiwashauri maseneta kuhakikisha kuwa kaunti zinapata fedha za kuendesha shughuli zake za kila siku. Giverson Maina, K24 Wikendi.